Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu na watu wa Mungu ambao mnanisikiliza kutoka maeneo mbalimbali ya mataifa ya ulimwengu. Leo naenda kuzungumzia ndoa, na ninapoenda kuzungumzia ndoa nataka nizungumzie mambo mengi sana ambayo Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli amenisababisha na kunielekeza niwafundishe watu wake kwa sababu ya kuwaandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kumbuka kwamba maisha yetu, ndoa si mwisho. Tunahitaji kuona uzima wa milele hata baada ya maisha ya ulimwengu huu. Na nataka niseme kwamba Mungu wa Israel, katika mojawapo ya siri ambazo unatakiwa ufahamu kwa habari ya ndoa, Mungu alitengeneza bustani ya Edeni, kisha akamtengeneza mwanadamu na kumweka ndani ya bustani ile. Mungu alitengeneza bustani ya Edeni, kisha akamchukua mwanadamu na kumweka ndani ya ile bustani ya Edeni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Upande wa mashariki wa Edeni. Edeni ilikuwa ni sehemu kubwa sana katika mashariki ya kati. Basi akaipanda bustani mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sasa kabla ya kuzungumzia ndoa, unaelewa kwamba kumbe Mungu alitengeneza bustani ndani ya Edeni. Alipoitengeneza ile bustani ilikuwa ni mashariki mwa Edeni, maanake malango ya maingilio ya Mungu, malango ya Mungu kuja kusema na wanadamu. Na tunapozungumzia habari ya Edeni, unaelewa kwamba Edeni ina maana ya raha au mahali pa starehe. Maana ya Edeni ni mahali penye furaha. Kwa hivyo katika asili ya Edeni Mungu aliitengeneza kuwa bustani ya furaha. Palikuwa ni mahali penye furaha, palikuwa ni mahali penye raha, mahali ambapo sio mahali pachafu, palikuwa ni mahali penye raha. Kwa hivyo unaona katika asilia ya Mungu kuitengeneza bustani ya Edeni, alitengeneza furaha katika Edeni. Alitengeneza mahali ambapo ni pa furaha. Maana neno Edeni lina maana ya delight Kiingereza, Kiswahili ni furaha. Ni mahali ambapo Mungu Adamu na Hawa waliishi kabla ya kuanguka kutoka kwenye njia ya Mungu. Kabla ya ule mwanguko wa Adamu na Hawa waliishi mahali paitwapo Edeni. Na nimekwambia Edeni ilikuwa ni mahali pa furaha. Waliishi mahali pa furaha kabla ya kuanguka kwao. Kwa hivyo Edeni ilitengenezwa katika uasisi wa furaha nyingi, furaha tele. Ndio maana Edeni inafananishwa na raha ya milele ya mbinguni. Kwa lugha rahisi, ilitengenezwa kuwa ni mahali penye furaha, mahali ambapo wanadamu Adamu na Hawa waliishi kwa furaha na amani, furaha nyingi waliishi pale kabla ya kuanguka. Na ni mahali penye furaha kuu. It's a place of great happiness. Edeni ni mahali pa furaha kuu katika tafasiri ya asili ya Edeni. Ni mahali penye furaha kuu, na ni mahali ambapo panajulikana kuwa ni mahali ambapo paradiso haijaharibika, ni mahali ambapo ni pa paradiso isiyoharibika. Ni paradiso ambayo haijaharibiwa, ni paradiso ambayo ni njema, ni paradiso ambayo ni nzuri, ni mahali ambapo panaonekana kuwa penye uzuri usiopimika, mahali ambapo kuna raha, mahali ambapo pana uzuri usiopimika, ndio maana ya paradiso. Sasa ukiangalia maana ya Edeni kuwa ni mahali au ni hali ya furaha, furaha kuu, lakini pia ni mahali ambapo Edeni haijaharibiwa, au mahali ambapo ni mahali ambapo Edeni haijaharibiwa, Edeni isiyoharibiwa, kwa maana halisi Edeni isiyoharibiwa au paradiso isiyoharibiwa. Ina maana kwamba hakika paradiso palikuwa ni mahali pa ajabu sana, mahali ambapo palikuwa pajaharibiwa. Edeni ni mahali ambapo palikuwa pajaharibiwa, paradiso isiyoharibiwa. Unaweza kuona Edeni ilikuwa ni mahali pa ajabu sana. Na maana nyingine pia ya Edeni ni ladha, ni mahali ambapo palikuwa na ladha. Nafikiri ukipika chakula alafu ukakuta hakina ladha, hakina chumvi, hakina, kama ni cha kuweka sukari, hakina sukari, hakina viungo vya namna yote, utakuta chakula hicho hakina ladha, haufurahii kukila kile chakula, ni kwa sababu hakina ladha. Sasa Edeni ilikuwa ni mahali pa ladha. Ukifika pale utakuta kuna ladha ya Mungu, ladha ya uwepo wa Mungu, ladha ya nguvu za Mungu, ladha ya mkutaniko kati ya mwanadamu na Mungu. Kulikuwa na ladha nzuri sana katika ile Edeni. Alafu maana yake pia paradiso ni raha. Unaona, Edeni ilikuwa na maana ya paradiso ambayo ni raha, pleasure, ni mahali pa raha. Unaweza kuona kwamba Edeni ilikuwa ni mahali penye raha, sio mahali pa kuja na kupata dhiki, taabu na mateso. Ilikuwa ni mahali penye raha. Ni mahali, it's a place of rich, ni mahali ambapo palikuwa na utajiri, na mahali ambapo palikuwa na utele wa ushirika usioharibika. Edeni inatafasiriwa kama mahali ambapo kulikuwa na ushirika tele na ushirika wenye utajiri, ushirika ambao haujavunjika na hauwezi kuvunjika, mahali ambapo kulikuwa na ushirika usiovunjika. Maanake Mungu alifanya ushirika na wanadamu katika ile bustani ya Edeni, alifanya ushirika na Adamu, ushirika usiovunjika, ushirika ambao ulikuwa hauna kikomo, ushirika ambao ulikuwa ni wa kudumu, ni wa milele, ulikuwa ni ushirika wenye kuto kuharibika. Kwa lugha rahisi, paradiso, Edeni ilifananishwa na paradiso kwa sababu Mungu alishuka chini kutoka mbinguni, kisha akasema na wanadamu, akasema na Adamu katika bustani, akafanya ushirika naye, ushirika usiovunjika na ushirika usioharibika. Na tunaona kwamba pia Mungu alishuka kutoka mbinguni na akakutana na wanadamu katika bustani ya Edeni. Anatoka mbinguni, anashuka, anasema na wanadamu. Kwa maana Edeni ilikuwa ni mahali ambapo Mungu anakutana na Adamu. Akitoka mbinguni ni maingilio, anashuka, anasema na Adamu, anazungumza naye, anamwambia 1 2 3, anazungumza naye, anaongea naye, anatoa maelekezo, anazungumza. Kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa maneno mengi, kulikuwa na vitu vingi ambavyo Edeni vilifanyika katika bustani ya Eden. Mungu kusema na wanadamu, na alisema na Adam wazi wazi hadharani, kutoka mbinguni. Kwa lugha rahisi, Edeni ilikuwa ni mahali ambapo Mungu alikutana na mwanadamu na kusema naye na kuzungumza naye na kumpa maelekezo, kumpa maneno ya ufalme, kumpa maagizo ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ufalme usiovunjika na kutetereka. Kwa hivyo Edeni ilikuwa ni mahali ambapo Mungu anakutana na wanadamu na anasema nao. Na baada ya hapo ni kwamba kwa lugha rahisi, kama nitazungumzia ndoa lazima nianzie mahali ilipoanza, kwa sababu Mungu alipotengeneza bustani ya Edeni alimchukua mtu au mtu mwanadamu akamweka ndani ya bustani ile ya Edeni. Kwa lugha rahisi, na unaelewa, baada ya hapo ndipo alikuja kumuumba Hawa. Kwa lugha rahisi, ndoa ilianzia Edeni. Ndoa haikuanzia Canaan, haikuanzia pengine kule Sodoma na Gomora. Ndoa imeanzia Eden. Sasa kwa sababu ndoa ilianzia Eden, lazima nizungumzie Edeni ili mtu aelewe kwamba nini lengo na makusudi ya Mungu katika habari ya ndoa, kwa sababu haikuwa tu kwa sababu watu wanachukuana. Kulikuwa na mahali ambapo ndoa ilianzia, na ndio maana nimeanzia kisa hicho ambacho kinazungumzia utele wa furaha, utele wa raha, utele wa ushirika usiovunjika, utele wa ladha katika habari ya Edeni, ili ni kuzungumzia habari ya ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka niseme kwamba Mungu katika makusudi yake ni kwamba mtu wa kiume au mwanamume anatakiwa awe Edeni ili kumpata mke wa kuoa. Kwa maana halisi, kabla ya ndoa tunaanza na Mungu ambaye ni uwepo wake katika Edeni, alafu tunampata mwanaume. Baada ya mwanamume, sasa mwanamke atapatikana tu ikiwa mwanamume yuko Edeni. Kwa hivyo katika hesabu ya ndoa tunaanza na Mungu kwanza, Jehova Yahweh, uwepo wake kamili na nguvu zake. Alafu tu tunaenda kwenye eneo la mwanamume. Mwanamume akishapatikana katika ule uwepo wa Mungu, akishakaa katika nguvu za Mungu, katika wokovu halisi wa Mungu, katika nguvu za Mungu, katika udhihirisho wa Mungu, katika ule kuwapo na Mungu katika maisha yake, kisha anaweza kumpata mwanamke katika ule uwepo. Maana yake anakuwa yeye kwanza katika uwepo wa Mungu, kisha mwanamke anampata mwanamume katika ule uwepo wa Mungu. Maana yake na mwanamke yeyote akitaka kuolewa ni lazima aende Edeni, aende kwenye uwepo wa Mungu. Maana ni lazima mwanamume apatikane kwenye uwepo wa Mungu kabla ya kumtoa mwanamke yeyote kwa ajili ya ndoa. Unajua ni kwa nini ndoa nyingi zina shida? Ni kwanza hazikuanza kwa Mungu, hazikuanza na Mungu. Haleluya. Watu walizini, watu walifanya ukahaba, watu walilala pamoja, watu walifanya uasherati, watu walibikiriana, kisha wakachukua na wakaanza kuishi. Hii ndio imeleta tatizo katika misingi ya ndoa, kwa sababu inatakiwa mwanamume awe katika presence, uwepo wa Mungu halisi, nguvu za Mungu za kweli. Akishakaa katika uwepo wa Mungu, mwanamke atamkuta katika uwepo huo wa Mungu, kwa sababu Mungu alimtengeneza Adamu akamweka katika bustani ya Eden, kisha baadaye akamtengeneza, akampa usingizi, akatoa ubavu, akatengeneza Hawa. Alipotengeneza alimkuta akiwa kwenye bustani huyu mwanamke, alimkuta Adamu akiwa kwenye bustani, kwenye uwepo wa Mungu, katika ile bustani ya Edeni ambayo ni mahali pa raha, mahali pa starehe, mahali pa furaha kuu, mahali pa ushirika usiovunjika, mahali penye ushirika wenye rotuba usiovunjika, ushirika wenye nguvu. Sasa hapa ndipo Adamu aliwekwa, kisha mwanamke akatengenezwa, akamkuta tayari Adamu yupo kwenye uwepo. Hivyo mwanaume anatakiwa kutangulia ndani ya uwepo wa Mungu, kisha mwanamke atampata ndani ya ule uwepo. Kwa lugha rahisi, Mungu, mwanamume, alafu mwanamke. Haleluya. Na unaona ndoa nyingi zinapata shida, watu wanapigana, watu wanauana, watu wanachinjana, watu wananyongana, watu wanafanya vitu vya kutisha, watu wanafanyana mhila, watu wanasalitiana, watu wanapigana usiku na mchana, hapana amani. Mambo ni sio mambo katika ndoa. Kuna vitu vingi vimeharibika. Tatizo ni kwamba misingi ilianza kwa shetani. Unakuta watu hawakuwa katika uwepo wa Mungu, watu walienda kwa miungu, walienda kwa waganga, watu walienda kwa wachawi, watu walianza kwa kufanya uzinzi, wakalala pamoja, walipoona wanaweza kufurahishana katika ngono, wakachukua na waende kuoana, wakidhani ndoa ni ngono. Ndoa si ngono. Ndoa kitu cha kwanza ni Mungu kuwapo katika hiyo ndoa. Haleluya. Mungu akiwepo katika hiyo ndoa, hata mengine yakiwa na mapungufu yatatibiwa, lakini pia yakiwepo mazuri bado yatakuwa ni salama, kwa sababu chanzo cha ndoa sio tendo la ndoa. Chanzo cha ndoa ni uwepo wa Mungu. Haleluya. Mungu alipokuwapo, kisha akamtengeneza Adam, akamtengeneza Hawa. Kwa hiyo tunaanza na uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu. Vyanzo ni Mungu. Vyanzo ni ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Vyanzo ni utukufu wa Mungu. Vyanzo ni uwepo wa Mungu usiotetereka, usioharibiwa, usiopotezwa, usioharibiwa. Vyanzo ndio hivyo hivyo. Alafu baada ya hapo sasa mwanamke anamkuta mwanamume ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo mwanamume anakuwa ni kuhani katika ndoa, anakuwa ni mtumishi katika ndoa wa kwanza, anakuwa ni mwakilishi wa Mungu, kwa sababu alitangulia kuwa katika uwepo wa Mungu Kabla ya kumpata huyu ambaye anaitwa Hawa. Haleluya. Na ndivyo vyanzo vya uharibifu, kwa sababu watu wengi wameanza vibaya. Watu walianza kwenda disco, wakaenda bar, wakaenda gesti, wakaenda hoteli fulani, wakafanya uzinzi, uasherati, alafu wakachukuana kuanzia siku hiyo, wakaona wanatoshelezana katika mwili, lakini hawakujua ndoa inaanza kwa Mungu. Ndoa inaanza katika utukufu wa Mungu. Na ndio maana watakatifu wanakuambia tunafanya sherehe ya ndoa au karamu ya harusi. Tunataka tushirikie katika uwepo wa Mungu, watumishi wa Mungu wakuombee, lakini pia ninyi mwe mmeanza katika usafi bila kufanya uzinzi na uasherati. Hii ndoa itaweza kujulikana tu kwamba ni ndoa kwa sababu ya vyanzo vyake, kila ambacho kimefanyika kutoka katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Na nini maana ya ndoa basi? Ndoa ni mahusiano kati ya watu wawili, ambapo watu hawa wanakuwa ni mwanamme na mwanamke. Hajasema kijana na wa kiume au kijana wa kike. Hapana, amesema ndoa ni mahusiano. Kwa hivyo kama unataka kusema una ndoa, ni lazima kuwe na mahusiano. Na ndio maana mahusiano yanaanza kabla ya ndoa. Hakuna mtu anaweza kuingia katika ndoa bila mahusiano. Lazima yaanze mahusiano, hata kama ni ya siku moja, hata kama ni ya siku mbili, hata kama ni ya siku tatu au miaka miwili, hiyo haijalishi, lakini lazima pawepo na mahusiano, maana ndiyo uchambuzi wa neno ndoa. Ni lazima yawe ni mahusiano kati ya watu au uhusiano. Kwa lugha rahisi inaitwa uhusiano. Haleluya. Mahusiano au uhusiano, unaweza kutumia neno hilo. Lugha rahisi ni kwa namna ya mahusiano yaliyopo kati ya watu wawili. Hivyo kabla haijawa ndoa, ni lazima kuwe na mahusiano ya watu wawili, na watu hao wawili anakuwa ni mwanamme na mwanamke. Kwa lugha rahisi ni watu walio kuwa kiumri. Niseme waliokomaa, ni watu waliokuwa kiumri, kiufahamu, kimaumbile, kitabia, wamekuwa. Huyo ndio mtu anaitwa mwanamme au mwanamke. Wamekuwa adults, wamekuwa katika kimaumbile, wamekuwa katika tabia, wamekuwa katika mwili, wameonekana ni watu ambao wako katika hali ya kukua, wamekuwa ni watu ambao wanaweza kubeba majukumu. Ndoa zinaharibika kwa sababu watu wengi wanaoana wakiwa wadogo, watu ambao hawajui kubeba majukumu yao, hawajui kujisimamia, hawajakuwa kisaikolojia, kitabia, kiufahamu, kiakili, hata kimwili hawajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kimwili hawajakuwa, hata kiufahamu hawajakuwa. Sasa inapokuwa watu hawajakuwa, hawaitwi wanaume na wanawake, wanaitwa watoto au vijana. Haleluya. Sasa inatakiwa ndoa iwe katika hali ya mahusiano. Ndoa ni mahusiano kati ya watu wawili, na watu hawa wawili wanakuwa ni mwanamme na mwanamke, na wanakuwa wameoana. Ndio maana ya ndoa. Ndoa sio kulala na mtu, kufanya ngono alafu unasema nimemuoa au nimeolewa kwa sababu nimefanya na yeye ngono. Hapana. Au nimeshiriki tendo la ndoa. Hapana. Ndoa ni mahusiano kati ya watu wawili, mwanamme na mwanamke, ambao wameoana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria maneno haya. Ndoa ni mahusiano kati ya watu wawili. Hajasema kati ya mbuzi na mtu, kati ya ng'ombe na mtu, au mnyama mbwa na mtu. Amesema watu wawili. Hivyo ndoa haina ushoga, haina usagaji, haina ulawiti, haina mambo kama hayo, haina vitu vya namna hiyo. Hautakiwi kuunganisha kama Biblia isemavyo mnyama na mtu. Hauwezi kulinganisha mnyama na mtu au mwanaume kwa mwanaume. Huo ni ushoga. Hauwezi kuunganisha mwanaume na mwanaume ukasema ni ndoa. Huo ni ushetani na uabudu miungu, na ndio maana hao ni wafalme wa giza, wameleta vitu hivi katika dunia nzima. Unasikia Amerika, unasikia Ulaya, unasikia Asia, unasikia Afrika, vitu hivi vinafanyika. Hata kuna madhehebu yanayoruhusu wanaume kuoana na wanaume, wanawake kuoana na wanawake. Hapana, ndoa ni mahusiano kati ya watu wawili, ni mtu mme na mtu mke.
Haleluya. Mwanamme na mwanamke hawa ndio wanaingia kwenye agano, mahusiano, makubaliano ya kuoana, inaitwa ndoa. Kwa maana halisi haitwi ndoa kwa sababu umeishi na mtu wiki 3 au miezi miwili mkishiriki tendo la ndoa. Haitwi ndoa hiyo, unaitwa uasherati kama kawaida. Lakini kwa sababu ya kukubaliana sasa kuishi pamoja kama mke na mme na kuweka mikataba, makubaliano, hapo ndipo inaanza kuitwa ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unaelewa ninachokizungumza, naamini unasikia, naamini unaelewa kwamba kufikia hapo tumeshatafasiri neno ndoa ni nini na asili ya ndoa. Ndoa ilianzia wapi? Ilianzia katika bustani ya Edeni. Kwa nini ilianzia katika bustani ya Edeni? Tumesema sababu ni mahali ambapo uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa na Mungu alikuwa anakutana na wanadamu. Ni mahali penye starehe na raha, ni mahali penye furaha kuu, ni mahali pa ushirika usiovunjika, mahali pa ladha na mahali ambapo watu walikuja mbele, Mungu alikuja kukutana na wanadamu na kusema nao. Na kisha nimeeleza kwamba mwanaume anatakiwa kuwa katika uwepo wa Mungu ili mwanamke ampate katika ule uwepo wa Mungu. Na mwanamke yeyote ambaye anataka kupata mume wa kuolewa naye ni vizuri aende kwenye uwepo wa Mungu, huko ndiko atakapomkuta mwanamume sahihi. Sijasema katika kanisa. Kunaweza kuwa na kanisa mahali lakini hakuna uwepo wa Mungu. Hutapata mtu, utapata tu majambazi, utapata tu wezi, watakuoa kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu pale. Mahali penye uwepo wa Mungu kunapatikana watu wa Mungu wa kweli. Penye nguvu za Mungu, penye udhihirisho wa Mungu, ndipo Mungu watu wanapatikana wa Mungu wa kweli. Na nimeeleza pia ndoa ni nini. Nimesema ndoa ni mahusiano. Ni lazima pawepo na mahusiano kabla ya ndoa. Hivyo mtu hawezi kumbaka mwenzake alafu wakaanza kuishi wakasema ni ndoa. Hapana. Watu hawawezi kufanya uasherati alafu wakaanza kuishi wakasema ni ndoa. Sio mahusiano. Hayo mahusiano nazungumzia ni matakatifu. Mahusiano kati ya watu wawili, kati ya mme na mke ambao wameoana. Hii inaitwa ndoa. Na nimesema hakuna ndoa kati ya mnyama na mtu. Yaani kwamba leo kunasikia ndoa inafungwa kati ya mbwa na mwanamke Ulaya, au unakuta kati ya mbwa na tajiri wake. Hii haileti picha ya kimungu, ni ushetani, na ndio maana dunia inapigwa sasa kwa sababu ya vitu vya ajabu vinavyoendelea. Na Mungu hataendelea kuangalia mambo haya na kuyafumbia macho, atayapiga mataifa kweli kweli, kwa sababu hakuandika ndoa iwe katika mfumo huu ambao nimeuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika tafasiri ya Biblia sasa, hiyo ni tafasiri ya dictionary tu, Kiingereza cha kawaida. Sasa Kiswahili cha kawaida kinasema ndoa kama nilivyosema, katika ni kwamba ni mahusiano kati ya mtu, mke na mme ambao wameoana, hiyo ni ndoa. Lakini sasa Biblia inasema nini kuhusu ndoa? Ndoa ni agano takatifu. Haleluya. Ndoa ni agano takatifu, sio agano chafu, agano la uzinzi, uasherati, ukahaba, ubakaji, ulawiti, usagaji, punyeto na vingine vyote. Ndoa ni agano takatifu lenye mahusiano, haleluya, na kujitolea kwa dhati kati ya mtu mme na mke mbele za Mungu. Umesikia maneno hayo? Ndoa ni agano takatifu. Sasa ndoa ni agano takatifu. Hauwezi kufanya uasherati au uzinzi au ukahaba alafu mkachukuana mkasema inaitwa takatifu. Hapana. Ndoa ni agano takatifu, agano lisilo na dhambi. Neno agano ni makubaliano kati ya watu wawili au pande mbili. Haleluya. Kwa hivyo ni makubaliano kati ya watu wawili yaliyo matakatifu. Haleluya. Ndio inaitwa ndoa. Sasa unaweza ukafahamu kwamba vitu vingi vimefanyika haziitwi ndoa, ni uchafu. Kwa sababu watu wanafanya uzinzi, uasherati. Mtu anaenda kuishi kwa mwanaume wiki moja, anaenda kwao tena anarudi anaishi wiki mbili tena anaenda, alafu baadaye anamchukua anasema ni mke. Hiyo tayari imeshakuwa chafu kwa niaba ya Mungu wetu, haitwi ndoa. Na ndio maana sio ndoa zote Tambulika mbinguni. Na utaona kwamba ndoa nyingi zitapeleka watu jehanamu kwa sababu zilianza kwenye uwepo wa shetani na dhambi imehusika, na huenda hata hao watu hawajawahi kujua ni dhambi imetendeka. Watubu, warejee, watakaswe ili ndoa yao ikubalike kwa Mungu. Kuna shida katika dunia kwa sababu watu wengi hawakujua ndoa ni agano takatifu, ni makubaliano kati ya watu wawili, makubaliano matakatifu. Ndoa ni agano takatifu, na agano takatifu lenye mahusiano yenye kujitolea kati ya mtu mume, mwanamme na mwanamke, mwanamume na mwanamke wanapofanya agano takatifu la kukubaliana kimahusiano na kujitolea kwa dhati kwamba wataishi pamoja kama mke na mme bila dhambi kuhusika, na makubaliano yakawa safi na mahusiano yaliyo safi na kujitolea kwa dhati mbele za Mungu. Sasa katika Biblia inaitwa ndoa. Haleluya. Sasa unaona dunia inaeleza tofauti, Biblia inaeleza kitu kingine tofauti. Kwa hivyo kama unanisikiliza na wewe ni wa dunia, umeelewa tafasiri ya dunia yako. Lakini wewe unayetaka kumjua Mungu au unamjua Mungu pia, unaelewa tafasiri ya ndoa kwako ni tofauti na mtu wa mataifa. Sasa kuna watu wawili, watu ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wana tafasiri yao kuhusu ndoa na inaruhusiwa kwa sababu wao hawajamjua Mungu. Na kwa watu wa Mungu sasa waliookolewa na kumjua Mungu wa kweli, kuna tafasiri yao kwa habari ya ndoa, na lazima waifuate tafasiri yao wenyewe kuhusu ndoa kibiblia, na ili wasimkosee Mungu na kuishi kinyume na yeye, waweze kuishi sawa na Mungu, lazima wafuate tafasiri ambayo ni sawa na wao. Hivyo agano, ndoa ni agano takatifu, halihusishwi dhambi za namna yeyote, uasherati, ukahaba, uzinzi, ubakaji na mambo ya namna hiyo, mahusiano ya uchafu, pornografia, vitu kama hivyo. Biblia inaeleza wazi kwamba agano la ndoa ni takatifu, makubaliano yenye utakatifu, yenye mahusiano na kujitolea kwa dhati kati ya mtu mwanamme na mwanamke mbele za Mungu. Sasa Biblia inaeleza ndoa kuwa takatifu, ni makubaliano, maanake agano, a covenant. Na agano linamfunga mtu, agano halimfungui, linamfunga mtu katika kile alichokiamua, linamfunga, linamweka katika nidhamu, linamweka katika heshima fulani. Agano linamweka katika nidhamu, maana linamfunga, linamkamata, linamweka kuwa ndani ya kitu hicho. Ndio maana ya agano. Linaweka makubaliano, linaweka mikataba, agano. Alafu mahusiano, lenye mahusiano. Maanake agano, ndoa pia ni mahusiano ambayo ni ya kujitolea kwa dhati kati ya mwanamume na mwanamke mbele za nani? Za Mungu. Kwa hivyo tuna kitu ambacho kinaonyeshwa hapa kwamba Mungu anakuwepo katika swala hilo la ndoa, alafu kunakuwa na mwanamume na mwanamke. Inaitwa agano mara tatu. Sasa ukiona agano lina vitu vitatu ndani yake, ni agano ambalo halivunjwi, hasa likiwa na Mungu na watu wawili, huwa haliwezi kuvunjwa. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, mahali ambapo mtu alitamka kitu mbele ya watu na Mungu akasikia, hilo jambo usilichezee, litakuwa, kwa sababu hilo agano huwa halivunjwi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma Biblia vizuri sana na ukaelewa kwamba Mungu, mtu yeyote aliyetamka jambo, alinena jambo, alizungumza jambo, wakati Mungu anasikia na wanadamu wanasikia, hakika hilo jambo haliwezi kukosa kutimia, litatimia, kwa sababu moja kwa moja linakuwa limetengenezewa agano mara tatu. Haleluya. Na hivyo ndoa takatifu katika mfumo wa Biblia takatifu, katika kanisa la Mungu, kanisa la Kristo, sio kanisa la Beliali, sio kanisa la miungu, kanisa la Kristo Yesu, katika mwili wa Kristo dunia nzima, na kanisa la Mungu Tanzania, Kenya, Uganda, popote pale, lina agano, na hilo agano lina vitu vitatu: Mungu mwenyewe akiwepo, mwanaume na mwanamke. Wakishaungana wote hao watatu, hakika hilo agano halivunjwi. Na ndio maana ukifanya makosa ya kuvunja ndoa yako, umejiharibu, maana umemfukuza Mungu. Kama ulihusika na Mungu, uendelee na safari yako, kwa sababu ukivunja Tayari ulikuwa umeharibu agano lako na Mungu, na unaweza ukamwacha Mungu tangu siku hiyo. Watu wengi wamefanya makosa haya wakajikuta kwenye matatizo makubwa sana kwa sababu walidhani ni rahisi. Agano likishafungamanisha vitu vitatu, hasa Mungu na mwanamke na mwanaume, ni agano zito sana. Wanasema Kiingereza threefold covenant. Threefold covenant, agano mara tatu, agano lenye utatu, agano lenye utatu ndio maana yake. Kiswahili sanifu, agano lenye utatu ndani yake, halivunjwi na halivunjiki. Haleluya! Kwa hivyo Biblia inatambua ndoa kuwa ni agano takatifu lenye mahusiano ya kujitolea kwa dhati kati ya mtu mme na mtu mke, mbele za nani? Mbele za Mungu, mbele za Mungu. Na ndio maana hatukuruhusu wewe, hatusemi kwamba uondoke hapa uende ukamchukue binti mkaishi chumbani alafu mnasema mmeoana. Mungu hayupo, ninyi mpo wawili, lakini Mungu ametoka. Na kama hakuna Mungu, ujue lazima shetani atakuwepo. Ufahamu hivyo, shetani atakuwepo katika ndoa hiyo, kwa sababu wewe na mwanamke au mwanaume mlienda kuishi wenyewe na hamkwenda mbele za Mungu. Na tunajua Mungu anapatikana wapi? Katika madhabahu ya Mungu. Ni lazima madhabahu ya Mungu ihusike katika ndoa. Hey, haleluya. Ni lazima madhabahu ya Mungu na watumishi wa Mungu wahusike kwenye ndoa yako. Kwa sababu kama hawatahusika na madhabahu ya Mungu haitahusika, haitaitwa ndoa, kwa sababu Mungu hayupo. Na Mungu hapatikani chumbani kwako. Fikiria vizuri, Mungu hapatikani guest house, chumba cha wageni au hotelini. Mungu hapatikani kwenye vichaka. Mungu anapatikana mahali patakatifu alipopachagua kuliweka jina lake. Kwa hivyo ni lazima ndoa yako ihudhurishwe kabla haijafungwa. Inafungwa kwa kuhudhurishwa mbele za Mungu na watumishi wake, mbele za kanisa la Mungu, mbele ya halaiki ya watu wa Mungu, katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndipo inafungwa kuwa Mungu yupo, watu wawili wapo na wanadamu wamehusika, inaitwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaharibiana maisha, watu wanauana, watu wananyongana, watu wanafanya vitu vya ajabu, tuna watu wanakunywa sumu. Vitu hivi vinatokea kwa sababu ndoa zimeanza na misingi ya shetani. Hivyo kunakuwa tayari kuna uwepo wa mapepo, kunakuwa tayari kuna uwepo wa mashetani, kunakuwa tayari kuna uwepo wa miungu katika hiyo ndoa. Sasa ukijaribu kuibadilisha irudi katika msingi, inakuwa ni shida, kwa sababu tayari ulikaribisha mashetani katika ndoa yako. Nisome maandiko ya kuthibitisha kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Inasema kwamba nao kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nisome kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 24. Naamini kwamba unabarikiwa. Malaki sura ya 2 mstari wa 24. Kisha nitakuwa namaliza somo langu kwa wakati kama huu, kama Bwana Mungu aishivyo. Malaki sura ya 4, Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Malaki sura ya 2. Malaki sura ya 2. Oh, nisome kwa haraka sana. Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Malaki sura ya 2 mstari wa 14 inasema hivi: lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria. Anasema lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana. Ina maana Mungu anakuwa shahidi kati yako wewe na huyo mwanamke unayemchukua kuwa mme wako, mke wako. Anasema uliyemtenda mambo ya hiana, hautakiwi kumtenda mambo ya hiana. Mungu anapinga hiana katika ndoa, kupigana ngumi, mateke, sijui nini, kumwagiana uji, kumwagiana maji ya moto na vyote na sumu na nini, Mungu na kuchomana visu. Mungu amekataa. Anasema angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hivyo unapomuoa mwanamke katika hali yake ya usichana akiwa anaingia kwenye ndoa, anaitwa mke wa agano lako. Sasa Mungu anazungumzia ndoa kuwa ni agano, ni makubaliano na lazima yawe matakatifu. Huenda umenisikiliza una shida katika maisha yako kwa sababu ulifanya maamuzi mabaya. Tubu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na umwambie Mungu akutakase, akurehemu, akuoshe, arejeshe ndoa yako.
Na huenda kuna watu wengine ambao walishafunga ndoa katika hali isiyo mbaya, bado unaweza kuingia katika toba na kumwambia Mungu akusamehe na kutakase na akurejeshe na aiponye ndoa yako. Ukifanya kwa kuamini na kwa toba ya kweli na kwa kumlilia Mungu kwa majivu, kwa kujipaka majivu na kiroho manake, na kwa kunyenyekea na kushuka, Bwana atakutakasa. Lakini pia kuna wengine ambao wanataka waoe au kuolewa. Fata njia ndiyo kufundisha. Ukifata njia sahihi utapata matunda yake. Mungu akubariki, Mungu akutakase katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yake. Unapojiandaa kufunga ndoa takatifu, fata misingi sahihi, omba, tafuta uso wa Mungu, nenda katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu utapata matokeo ya maisha mema. Mungu akubariki. Ninabariki maisha yako na kutamka kwamba Bwana akusaidie usije ukaikosa mbingu kwa sababu ya kufanya maamuzi mabaya katika ndoa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.